Kwa changamoto zipo, lakini mwenye kumaliza changamoto hizo wakati mwingine sio fedha, wakati mwingine sio akili, mpaka Mungu mwenyewe aingilie kati hiyo changamoto. Jamani, haleluya! Mpaka Mungu aingilie kati. Kwa dalili ya kwanza ni utakatifu, sio kipaumbele kwake. Petro wa kwanza 1 mstari wa 16. Petro wa kwanza 1:16. Naomba mtu mmoja nisomea. Utakatifu kwake sio kipaumbele.
Petro wa kwanza 1 mstari wa 16.
Maandiko yanasema,
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Moja ya vitu ambavyo kanisa na watu wanaokwenda mbinguni lazima wawe navyo ni kutunza utakatifu. Ukikosa utakatifu, mbingu sio ya kwako. Maandiko yanasema ya kwamba mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Ili tuweze kumwona Bwana katika maisha yetu, lazima tutunze utakatifu. Na utakatifu ni kitu gani? Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu sio kuwa kama zezeta fulani, unatembea umejishika hivi, unatembea umejikunyata. Hapana. Tena mtu aliyeokoka ni mtu mwenye misimamo, mtu asiyechezewa, mtu asiyekuwa na vitu vya kubabaisha. Utakatifu ni kuzingatia maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwetu. Jamani, haleluya. Utakatifu sio kwamba uonewe, uibiwe vitu vyako afu nyamaza mpaka wako uvamiwe alafu utulie kwamba mama si ni watakatifu. Hapana, utakatifu ni kuzingatia maelekezo ya Mungu ambayo yeye ameyatoa kwa kanisa lake. Jamani, haleluya. Ndio utakatifu. Na ukiyafuata maelekezo hayo utaona kuna mikatazo mingi, lakini mengine tumeamriwa kutenda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kiu, hana njaa, utakatifu kwake sio kipaumbele. Na moja utakatifu, tunasema utakatifu zikiwemo na matangazo ya madhabahuni. Mtu anashindwa kutembea kwa maelekezo ya madhabahu, amekorofisha madhabahu. Jamani, haleluya. Kwa nini kuna watu wengi leo wanakuwa na shida na shida zao hazina matokeo katika maombi yao? Maanake huyo mtu hayuko sawa na madhabahu, hayuko sawa na madhabahu. Hata hawa pagani wenye mikataba za kishetani, akikorofisha madhabahu zile lazima aharibikiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama kanisa la Yesu, lazima tutembee kwa maelekezo ya madhabahu. Kutembea kwa maelekezo ya madhabahu, huo ndio utakatifu. Tumetangaziwa maombi ya siku mbili, tumetangaziwa mkesha, tumetangaziwa kujitoa, tumetangaziwa kutegemeza. Huo ndio maelekezo ya madhabahu. Na ili uwe sawa katika madhabahu, ambayo madhabahu hiyo yaweza kuachilia watoto, yaweza kuachilia kibali, yaweza kuachilia uponyaji au kupokea baraka zao kutoka kwa Bwana, mpaka uzingatie maelekezo kwa maana ya madhabahu. Mungu wa madhabahu afurahie utendaji wako katika madhabahu hiyo, ndipo Mungu ataanza kuachilia baraka zikufuate. Leo tunaona kuna mafundisho ambayo sio sahihi, watu wamekaririshwa kupokea majumba, kupokea magari na uponyaji usiokuwa na kanuni za kimungu haupo. Mungu amesema ya kwamba tukizingatia maelekezo yake, yeye mwenyewe ataamuru baraka zije, yeye mwenyewe ataamuru uponyaji uje. Hatutafuti uponyaji kwa njia ya chumvi wala maji wala upako, sijui sabuni za upako wala mafuta ya upako. Hapana, tukimtafuta Bwana kwa viwango, yeye mwenyewe Mungu anajua uhitaji wetu. Jamani, haleluya, anajua uhitaji wetu Mungu. Kwa sisi ni kusikiliza maelekezo ya madhabahu. Kwa mtu mwenye aliyekosa kiu na njaa ya haki, utakatifu kwake sio kipaumbele.
Anaweza kuwa kanisani ana mawazo mabaya kabisa. Mimi nikawa na mshirika mmoja pale kanisani, akasema, yule mchungaji, kanisa lako tena, wala hasemi kama kanisa la Mungu, anasema kanisa lako limekuwa kubwa, maana umejaza walimu, madaktari, si posho yako ya mwisho wa mwezi itakuwa kubwa kuliko mwalimu. Nikajua hili jamaa hizi limeharibikiwa hili. Kajua limeharibikiwa hili. Yaani haliwazi kabisa utumishi. Kwanza halijui kwamba ni kanisa la Mungu. Tunasema kanisa lako mchungaji. Na jamaa kuendelea, aliharibikiwa mpaka leo hayupo. Akaanza uchungaji na yeye. Alianza uchungaji apate posho na akajiita ni Mwamposa wa pili. Akasema hapa kijijini watu wataacha makanisa makubwa mjini, wataanza kuabudia hapa, maana Mungu ameniambia ni kanisa kubwa. Akasema haya bana, Mungu akutumie sana. Tumekwenda, tumekwenda, jamaa akakamatwa ugoni, akazini na mshirika wake kamatwa. Baadaye akalipalipa akafunika funika. Tumekwenda, tumekwenda, wiki iliyopita yule mshirika wake anayefundisha kwaya style hapo kanisani na anakaa kwa mchungaji, alimwona na huduma safi huyu kijana, asema akae hapa ili kusudi ahudumie kanisa ili waivune hiyo eneo kwa Yesu, kwa Yesu. Sasa sijajua. Kijana yule akawa na binti anatongoza mshirika aliyeolewa. Wiki iliyopita naye akakamatwa ugoni hapo hapo nyumbani kwa mchungaji. Sasa mtaa ukasema huyu jamaa hafai, hilo kanisa ni la kuchoma moto. Watu wa mtaa wakachachamaa, wakasema huyu sio mchungaji, lazima tumfukuze. Nikawaambia jamani, msichome kanisa, kanisa halina shida, mwenye shida ni mtu. Mkichoma kanisa wana Nzengo mtapata shida. Wakasema ha, sasa kwa kuwa tutapata shida mchungaji, tumepiga marufuku zisiwepo ibada hapo, maana kanisa amelijenga kwenye familia yake. Sasa labda likihamishwa kwenda sehemu nyingine, ndipo tutakaporuhusu kila mwananzengo akikanyaga hapo atapigwa faini 500,000. Sasa mtaa wametangaza ibada ya Krismasi, palikuwa kimya. Ibada ya Jumapili, nani aende akapige faini? Kwa washirika wake wote wakafanyaje? Kupukutika. Kwa hiyo mtu ambaye hana kiu na hamu ya kupata chakula cha kimungu, utakatifu kwake sio kipaumbele. Kwa kanisa la Bwana, tunzeni utakatifu. Utakatifu, kataa njia za mkato, mtegemee Bwana, atashughulika na mahitaji yako. Yeye yupo, anasema tukimtafuta kwa viwango tutampata, yeye anapatikana. Tunza utakatifu. Namba mbili, kupoteza hamu ya kusoma neno la Mungu na kuliishi na kubakiza usela. Kupoteza hamu ya kusoma neno la Mungu na kuliishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haki yetu ya baraka, ya muujiza, ya uponyaji na kuvipokea vyote ambavyo Mungu amevitamka kwamba atatenda, tunavipata kwa neno la Mungu, na neno la Mungu limetolewa kwetu. Kwa lazima kila mshirika hakikisha unakuwa na Biblia, unakuwa na kitabu cha nyimbo, unatenga muda maalum kwa ajili ya kusoma neno la Bwana. Jamani, haleluya! Ni kweli tunaishi katika mazingira sasa hivi maisha yamepanda, na kweli usipochakalika utakuwa na familia ya wahitaji, utakuwa na familia iliyopitwa na wakati. Alipokuja mchungaji mwaka ulioisha huo, Nikafanikiwa kuendelea kwenye shamba langu. Mimi wapendwa, nalima. Jamani, Bwana asifiwe. Ninalima. Na akanishauri nianze na ufugaji.
Amina.
Mpaka sasa nafuga.
Amina.
Nafuga kuku, nafuga bata, nafuga mbuzi. Kwa ushauri wa baba mchungaji. Unajua mna mchungaji mzuri sana.
Amina kubwa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikampeleka kwenye shamba langu la mahindi, akazungua sasa, mchungaji, leo tumelima peke yako hivi mpaka huku mpaka huku, ni shamba kubwa, sio kadogo kadogo. Jamani, amina. Tukatoka nikampeleka kwenye shamba la mpunga, nikasema hili lote ni eneo ambalo mimi nalima. Kwa mimi nakula chakula cha kulima, nakula mchele wa kulima, nakula maharage ya kulima, unga sinunui. Maana dunia hii usipochakalika utakuwa nyuma ya mambo. Jamani, haleluya. Lakini kuchakalika kule kama mwana wa Mungu uliyeokoka, lazima utenge muda maalum wa kulisoma neno na kulitafakari na kuliishi. Wengi sasa mpaka maombi yamekatika, amekwenda kwenye michakaliko kule, amekuja nyumbani amechoka, hana uwezo wa kutafakari neno la Mungu tena. Kama amekula hasara usiku wote, anatafakari hasara, alafu anashangaa, anawaza, anapoteza muda mpaka analala saa 10 au saa 8. Anakuja kufumbua macho paa saa 12. Anajua mizigo kule zimeniacha. Hana muda hata wa kutulia kwenye uwepo wa Bwana aombe. Anasema Baba nakushukuru kwa salama, amina, huko anavaa, alafu na kuchomoka kwenda kwenye shughuli. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, yani hatupati matokeo kwa ajili ya kazi. Matokeo yanapatikana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tenga muda wakati mwingine, tafakari. Watu wengine wamekuwa na maisha duni hayo hayo, hakuna badiliko kuanzia Januari mpaka Disemba, hajafanya chochote na anaajibika. Wakati mwingine tulia kwenye uwepo wa Bwana, uruhusu Roho Mtakatifu akusemeshe ni kazi gani ambayo lazima uifanye yenye faida. Jamani, haleluya! Mungu sio Mungu wa hasara.
Amina.
Mungu si Mungu wa hasara. Kwa ukiona umefanya kazi moja mbili tatu, haujapata chochote, haujapata chochote, kaa kwenye uwepo wa Bwana, muulize Bwana tena kwamba Bwana, ni kitu gani nitakachokifanya tapata faida. Na wala sio hivyo tu, lakini pia lazima uwe na elimu, utaalamu wa kitu ambacho unakifanya. Jamani, haleluya. Kama inahusiana na wataalamu, nenda kwa wataalamu waliobobea kwa swala hilo. Wakufundisha. Tamani kufuga nguruwe. Sasa mchungaji wenu mtaalamu wa nguruwe, nataka anifundishe namna kufuga nguruwe kisasa. Na bahati nzuri tena nimepata mtaalamu mwingine, afisa kilimo na mifugo, yuko pale kanisani wakati ni mshirika wangu, na yeye pia yuko mahala pale, lakini bado pia anaweza kuwa ni mtaalamu lakini hajafuga. Jamani, amina. Kuna elimu ya makaratasi na wachungaji wapo tu wana madiploma lakini hana uwezo wa kuchunga kanisa. Elimu ya makaratasi hiyo haisaidii. Mimi nataka elimu ya practical, mtu ambaye ashafanya na anaweza kunifundisha kwa practical nikafanya na nikafaulu, sio kwenye makaratasi. No, hiyo ni nzuri tu, maana ubongo unapata vitu lakini huna uwezo kuweza kutembea katika mfumo huo. Wakati mwingine tulia kwenye uwepo wa Bwana. Kwa nini? Jamani, Bwana asifiwe. Nikaomba na binti moja kanisani kwangu hapo, ana miaka zimeenda hajapata mchumba. Ana miaka zimeenda ila hajapata mchumba. Ni binti yangu. Ni mtakatifu kweli, anapenda Mungu kweli. Anapokuja, mchungaji, niombee nipate mchumba. Sasa siku moja nikawa na tafakari pale kanisani, Mungu, hivi huyu binti mbona mzuri, mbona hajapata sasa? Nikapata kitu. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kama uko binti hapa hujapata, yaani Mungu amesema si vema mtu awe peke yake. Ni neno la Mungu. Hata Mungu hapendi ukae peke yako, lakini anataka kwanza kamilisha kazi yake anayokutaka uikamilishe wakati wa ubinti. Jamani, haleluya. Wala Usiogope wala usijitazame. Nikawa na binti yangu mwingine, mpo wangu kabisa, mtoto wa dada. Yeye alikuwa ni mweusi, mtoto wa dada. Sasa yeye akawa kanisani na mimi nilikuwa niko mshirika kipindi hicho. Sasa kanisa letu lilikuwa ni kubwa, kulikuwa na mabinti wengi sana mle ndani, ila wabinti wetu hawaonwi. Sasa yeye kumbe anaangalia kioo, anatazama sura yake, mbona mimi ni mbaya? Fulani yumo mle kanisani hajachumbiwa, mbona ni mzuri sana. Sasa mimi sisi hivi nilivyo kweli, aachwe fulani, aachwe fulani, aachwe fulani, nione mimi. Nikamwambia mwanangu, ni mawazo yako, lakini Mungu anasema si vema mtu awe peke yake, atatengeneza msaidizi wa kufanana na wewe. Kama Mungu amekuweka duniani, lazima uamini wa kwako yupo, ameandaliwa na Bwana kwa ajili yako, usiogope. Jamani, haleluya! Kweli lazima tulikubali neno la Bwana, tusiliwekee mashaka. Tulia kwenye uwepo wa Bwana, tafakari, maamini Bwana. Inawezekana Roho Mtakatifu kuna jambo ambalo lazima ulifanye kwanza, hata kabla ya position nyingine. Lazima utulie kwenye uwepo wa Bwana, usiruhusu maisha ya kimwili yakakuendesha. Jamani, haleluya!
Amina.
Nikamwambia washirika wangu siku moja kwamba mimi hivi ni mtu wa kufa bila kuendesha gari. Nikamwambia washirika, hivi mnanionaje kwanza? Mimi ni mchungaji na mafuta kama haupako kama huu. Sasa mimi siwezi kufa bila kuendesha gari. Yaani vile vitu vinono vizuri vizuri ambavyo ni vitakatifu lazima vinakuja kwa wakati wa Bwana. Wakati huo nalala kwenye kanyumba ambao kamekandamizwa juu na matofali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hey, ngoja siwahi kufika kanisani kwangu hapo. Na hiyo nyumba niliwahi kuingia nikakaa kanisani miaka miwili, haina milango sebuleni wala chumbani. Ile nyumba haijapigwa plasta chini wala kwenye ukuta. Kunguni nao kipindi kile walikuwa ni wengi sana. Kwenye nyumba ambayo haina plasta ni hatari. Jamani, Bwana asifiwe. Kunguni mpaka walikuwa wanakimbizana tu mle kwenye ukuta, unaona hao. Halafu jamaa mtakatifu wa Bwana amedunda, yuko mahala hapo. Anasema oreka yaba shandala baka. Halafu nikisema madhabahuni pepo anang'oka. Akija mtu amefungwa anafunguliwa. Maana wajibu wangu ni kuwafanya mapenzi ya Bwana. Halafu Mungu yeye atashughulika na mahitaji yangu. Nataka nikwambie mpaka leo ushahama kwenye hiyo nyumba. Jamani, haleluya.
Amen. Amina.
Msubirie Bwana.
Amina.
Mungu achelewi, unajua. Mungu achelewi, anafanya kwa wakati wake. Lakini hakikisha usipoteze hamu ya kusoma neno na kuliishi. Waraka wa pili wa Yohana
Sura ya kwanza, sura ya pili,
sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa 6. Yohana wa pili
Yohana wa pili
1:6.
1:6 inasema, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake.
Inasema, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifata amri zake.
Hii ndiyo ile amri
Hii ndio ile amri
kama mlivyosikia tangu mwanzo,
kama mlivyosikia tangu mwanzo,
kwamba mwenende katika hiyo.
kwamba mwenende katika hiyo. Naomba unisikilize, kanisa la Bwana. Wakati mwingine kuna haki zetu nyingi ambazo tunapaswa kuwa nazo hatuzipokei kwa sababu tunakwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Mungu ametupa neno lake, na hilo neno lake ndio chanzo cha muujiza wa maisha yetu. Lazima tulielewe, lazima tulisome na tuliishi. Jamani, haleluya!
Amina.
Usiliwekee mipaka neno la Mungu.
Wengi wameharibikiwa leo, mabinti wengi wameharibikiwa wanapojilinganisha na mabinti wa duniani, yanayotuzunguka. Tulikubali neno na kuliishi katika viwango vya kumaanisha Mungu yuko tayari kutembea na maisha yetu. Jamani, haleluya! Sio nikafundisha kanisani. Najua leo tumeombea watu wenye shida, lakini watu wale ambao hawajaamini. Ukitangaza kongamano la maombi na maombezi watakuja watu wengi sana. Ili ukitangaza maombi hawaji. Yaani ukitangaza kongamano na ukaandika na mabango, unajua leo kuna wahuni mle mitaani wanatafuta noti. Unakuta bango kubwa, mapepo yanang'oka, nyota zinarudishwa, waliofilisika mali zao zinarudi tena, watazani leteni vipo, yaani bango kubwa. Na wanapokwenda pale watu wafundishwi kwa habari, jambo la kwanza, maana ni mtu kupatanishwa na Mungu ni jambo la kwanza kwa habari ya kumwamini Mungu. Halafu jambo la pili ni habari ya kutubu dhambi, maana Mungu ashughuliki kama kutazama shida. Shida ziko nyingi sana, lakini tunaona watu wanakufa. Sio kwamba Mungu haoni, Mungu anawaona, isipokuwa yeye anasubiria maelekezo yake aliyoyaachilia kwa watu wake. Wanapozingatia, Mungu anatenda. Jamani, haleluya! Mungu anatenda. Kwa hiyo tumekuwa na mbwembwe nyingi, wachungaji wengi tumekuwa na mbwembwe, wakati mwingine tumeshindwa kulielekeza kanisa la Bwana katika viwango vya kumaanisha. Tumetembea na mazingira. Mungu wetu hafungwi na mazingira. Jamani, haleluya! Yeye anatazama neno lake aweze kuliachilia kwa ajili ya majibu na matokeo yetu. Jamani, haleluya! Nikawa nafundisha wiki iliyopita kanisani kwangu elimu potofu ambazo zimeenea kwa watu leo, elimu ya kurudisha nyota. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya kurudisha nyota. Sasa nikaanza kuuliza washirika, nyota ni nini? Nikaanza kuuliza washirika, nyota ni nini? Katika Biblia nyota imeandikwa inaainisha kitu gani? Na kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu, hawaelewi nyota ni kitu gani. Nikasema sitafundisha elimu ya nyota, nafundisha elimu ya Mungu mwenyewe. Amesema jambo moja tu katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na kuendelea, amesema kwamba mtu mmoja atakayeweza kusikiliza neno la Mungu na kuishi pamoja na kulifanya, amesema Mungu mwenyewe atashughulika na maisha ya huyo mwanadamu, huyo ambaye anasikiliza neno na kuishi, halafu baraka za Mungu zitainuliwa na Bwana. Hatuna muda wa kufundisha elimu ya nyota, tuna muda wa kufundisha neno la Bwana. Watu watubu dhambi, watu waamini Bwana, wakiwamwamini Bwana magonjwa yatachomoka yenyewe, roho za mateso zitachomoka zenyewe, huzuni zitaondolewa. Mungu ataagiza, ataamuru baraka zake ziwafuate walioamini. Haleluya! Leo kuna injili imeharibiwa, imeharibiwa.
Amina. Amina.
Kuna elimu zingine za kupoteza watu. Nyota, nyota, nyota imeingia mpaka kwa makanisa na watu waliookoka. Sijui nyota ina maana gani. Najua tu kitu kimoja ya kwamba kulikuwa na wataalamu waganga wa kienyeji walikuwa wanasema elimu ya nyota. Tumeona, haleluya. Wachawi, mamajusi, lakini bado tunaona nyota za mbinguni. Mungu akamwambia Abrahamu, toka nje, angalia angani, hesabu hizo nyota. Akamwambia uzao utakuwa mwingi kama nyota. Tunaona maelekezo ya Biblia habari za nyota, lakini ukisema habari za baraka, baraka haitokani na nyota, inatoka kwa Mungu aliyemweka mwanadamu. Haleluya!
Amina.
Na najua baraka yako ilipo, sio nyota. Jamani, haleluya! Kanisa la Bwana lazima lifundishe kwa habari ya kumwamini Bwana. Baraka zetu hazitokani na nyota, maana kila aliyemwamini Bwana, baraka za Bwana lazima zinakuja kwa neno la Bwana. Haleluya! Laana zote zinang'olewa, lakini maandiko yanasema Yote asiyezingatia maelekezo, laana zote zitamfuata. Laana, mateso ni moja, mtu mmoja hajamwamini Yesu. Haleluya. Kuna roho za mapepo ya ukoo, kuna roho za mazingira, kuna roho za ushirikina, uchawi na uganga, kuna roho za mikosi zinaachiliwa kwa nani? Kwa mtu ambaye hajalikubali neno na kumwamini Bwana Yesu. Yesu anasema ya kwamba tukimwamini yeye anakuwa katikati yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya mhusika. Huyo mtu akiwa na Mungu, changamoto gani ya kuja na ikafaulu? Jamani, haleluya. Sasa tunamwamini Bwana na Mungu amekuja ndani mwetu, amekaa kwetu. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Sasa huo mkosi tu, mapepo ya ufukara na ubabaishaji yatatoka hapo ukiwa na Mungu ndani. Jamani, haleluya. Kwa leo dunia na injili ya Bwana imechakachuliwa, imeharibiwa, na kwa uharibifu huo watu wako kwenye michaka michaka. Tazama, wako tayari kubeba tamaunga, wako tayari kubeba tamachumvi, hata maudongo, ili baraka zije. Baraka za Mungu haziji kwa sababu ya mafuta ya upako, zinakuja kwa kulikubali neno la Bwana na kuliishi. Jamani, haleluya. Na Mungu aliponiita katika mazingira magumu, nikasema Mungu nipe tu neema nipate na kaufahamu kidogo kaneno, nitaihubiri injili ya Yesu iliyonyooka namna hii. Jamani, haleluya. Ubabaishaji siupendi, na kwako nakwambia, umeamua kuokoka, mtafute Bwana katika viwango vya kumaanisha, uone kama Mungu atakuacha. Jamani, haleluya. Amesema ataziamuru baraka zitakuja, lakini kwa yeye ambaye amefilisika kiroho, jambo la kwanza utakatifu kwake hakuna, na jambo la pili hamu ya kusoma neno la Mungu na kuliishi hakuna. Yuko kwenye kukurukakala. Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Wakati mwingine tenga hata kama ni wiki nzima. Bwana, maisha sio ya kwako. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Maisha sio ya kwako, maisha yanatoka kwa Mungu. Wakati mwingine tenga muda wa kutosha uwepo madhabahuni pa Bwana, tafakari, omba katika viwango vya kumaanisha.
Amina.
Vitu vingine ni vya kuvikamata katika ulimwengu wa roho kwa njia ya nini? Ya maombi na utakatifu. Tenga muda wa kutosha. Mtu mmoja nikapata ushuhuda wake, alikuwa ni mchungaji, si mchungaji, alikuwa na madonda ya tumbo, amehangaika muda mrefu sana na madonda ya tumbo, amekatazwa kula vyakula vingi kwa sababu ya afya ya madonda ya tumbo. Yule jamaa alipookoka akaanza kufundishwa habari ya imani kwamba Mungu anaweza kuponya, hakuna chochote Mungu anashindwa kushughulika nacho, ila tu ni wewe kuamini kwako. Jamaa kalidaka lile neno akalimeza, akaanza kuliishi na kumwamini Mungu. Ikafika sehemu fulani akatenga muda wa kumtafuta Bwana amponye madonda ya tumbo. Akasema, nimeambiwa nisipitishe muda fulani bila kula. Sasa Mungu, natangaza maombi ya siku 7 na nitatoka hapa nyumbani takwenda sehemu nyingine porini, mlimani, kwa ajili ya kutafuta uso wako Baba. Kama nakufa nife, lakini nimedhamiria kutafuta uso wako na natamani Bwana uniponye madonda ya tumbo. Jamani, haleluya. Mungu anaweza kushughulika na changamoto, hata kama madaktari wameidhinisha, wamethibitisha haiwezekani, huyo ni mwanadamu. Mungu anasema kwako aminie, yote yanawezekana. Jamani, haleluya, yanawezekana.
Amen.
Jamani, kaenda kufunga na kuomba na madonda ya tumbo. Piga siku ya kwanza, nikahangaika sana. Piga siku ya pili, nimehangaika kidogo. Ya tatu nikawa free, tumbo likaacha kuuma, halafu nikapata nguvu, nikaswaga siku ya tatu, nikaswaga siku ya nne, nikaswaga siku ya tano, limechoka hata kwenda kujigeuza linashindwa. Kaswaga siku ya sita usiku kuamkia siku ya saba, nikaingia katika maono. Jamani, haleluya.
Amina.
Wakati mwingine washirika, nataka nikufundishe, kuna vitu vingine ni vigumu, vinahitaji maamuzi magumu. Jamani, haleluya.
Amina.
Sio kilaini kwa namna fulani. Siku ya saba nikaona maono.
Mungu akanionyesha mle ndani ya tumbo nikaona kama kuna masega ya asali, halafu nikaona kuna manyigu ndani. Yanapokazana kufanya hivi mabawa, anasikia tumbo linauma hatari. Halafu yanapotulia tulia, anasikia hali ni nzuri kidogo. Halafu akauliza Mungu, hiki ni kitu gani? Akaambiwa hii ndio shida uliyokuwa nayo, wala hukuwa na madonda ya tumbo. Nguvu za pepo walikuwa ndani yako. Mapepo hayo unayoyaona, hayo masega ni vyombo ni kama vimebeba tu mapepo kuharibu maisha yako. Maana kazi ya shetani ni mateso na mahangaiko. Akasema, lakini kwa kunitafuta kuanzia leo hayo mapepo yanang'oka. Jamani, haleluya. Anasema alipoamka siku ya saba alikuwa amechoka kabisa. Alipoamka amemshukuru Mungu, akamtia nguvu siku saba, akawa na uwezo wa kutoka kule mlimani kwenda mpaka nyumbani kwake, anatembea. Na kuanzia siku ile madonda ya tumbo yakakauka. Jamani, haleluya. Wakati mwingine tumechezewa na changamoto mbalimbali, hata sisi wenyewe tunashindwa kung'amua. Nikubali neno la Bwana mpaka aminie, yote yanawezekana. Jamani, haleluya. Usiangalie mazingira. Mazingira yana mambo mawili. Jambo la kwanza, mazingira haya unayoyaishi, ujue kila eneo lina mkuu anayesimamia mazingira yale, kwamba ni afisa, kwamba ni nani, kwamba ni nani. Anapokuwa kwenye himaya yake lazima awe katika miliki ya hiyo jamaa. Ndio maana unakuta lifestyle, mtindo wa maisha ya mazingira fulani yanafanana. Maana usipokubali masharti ya maelekezo ya mkuu anayetawala mazingira hayo, huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Utakuta kama ni vibanda vyote wamezindika, utakuta kama ni familia wamezindika, utakuta watu wanamvalisha vitu vya ajabu. Nimeombea watu wengi sana wenye changamoto mbalimbali. Hiyo ni life, mtindo wa maisha unaosimamiwa na pepo. Lakini watu ambao tumeokoka, mtindo wa maisha unasimamiwa na Kristo Yesu na malaika zake. Anasema malaika wa Bwana hufanya vituo wakiwazungukia watu wa Mungu wote wanaomcha Bwana na kuwaokoa. Mungu anaachilia malaika, sio wewe uombe malaika. Jamani, haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Malaika anaamuliwa na Mungu kuja kwetu. Nimeona maombi ya watu wa ajabu sana. Malaika shuka, kaa chini ya kitanda changu, kaa juu ya kitanda changu, kaa kushoto na kulia, mara mimi nalala. Nani wewe? Ya sadaka, watu wengi wameshindwa kupambanua. Wanajua sadaka Yesu ni sadaka, ni sawa, lakini bado sisi tumeagizwa na Yesu tuviuze tulivyo navyo tutoe sadaka. Kornelio alipotoa sadaka akakumbukwa na Yesu, anawaambia viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Huwezi kuendea madhabahu mikono mitupu, mwana wa Mungu. Kwa sababu hii tumeharibikiwa na kukosa Mungu kutumulika, Mungu kutubariki, Mungu kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tumeiendea madhabahu kwa viwango ambavyo havistahili. Sadaka inatakiwa. Jamani, haleluya.
Amina.
Nikapata mshirika mmoja kutoka Dar es Salaam mwaka fulani, nilipita mradi wa barabara, yeye alikuwa kama ni msimamizi wa ujenzi. Yeye ameshazoea kutoa sadaka 10,000. Hakuna kuja ibadani bila 10,000. Na yeye wakamuua washirika, wakamufisha. Bana, kumbe ukichunga muda mrefu bana unapata ushuhuda mwingi kweli. Yule jamaa siku ya kwanza amekuja kanisani akatoa sadaka 10,000. Hata mchungaji sikuwa nayo 10,000. Hey, nyekundu pa. Sababu ni malaika ametumwa na Mungu. Ibada za katikati Ijumaa na Jumatano 5,000 5,000. Jumapili nyingine tena akaja akatoa 10,000.
Sasa si anatoa, anasikiliza, anasikia krrr, krrr, krrr. Akasema hawa watu ni watu wa namna gani hawa? Silver madhabahuni pa Bwana. Baadaye na yeye akapunguza. Unajua yako mapepo ya mazingira. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Yanadhoofisha watu wasimtumikie Mungu katika viwango. Wiki iliyokuja, wiki ya tatu, nikaona ametoa 5,000. Wiki ya nne akatoa 2,000. Nikasema huyu jamaa ameanza kushuka. Ameshuka. Kwa sababu gani? Amefishwa. Hakuna madhabahu kanisa la Bwana utaikabili bila sadaka.
Amina.
Sadaka ni ya maana, ni kujiwekea hazina, na hiyo hazina inalindwa, hakuna chochote kibaya chaweza kutokea. Hii ni kuanzia maisha yako, halafu baadaye maisha ya baadaye. Jamani, haleluya.
Amina.
Anasema tukitoa sadaka ataziamuru baraka zije, halafu anasimama kumharibu yeye, anaweza kuharibu maisha yetu. Kwa sadaka ni lazima, tunapokuja madhabahuni pa Bwana, njoo na sadaka, usije mikono mitupu.
Amina.
Ndio maana Mungu ameagiza tusije mikono mitupu, tuje na sadaka. Lakini unakuta mshirika haelewi, ila anatamani afunguliwe, anatamani aponywe, anatamani muujiza wa kimungu. Goigoi kwa namna hiyo huwezi kukutana na muujiza wa Bwana. Jamani, haleluya.
Amina.
Lakini bado sadaka zinafungua milango na baraka za Bwana kuja. Wewe angalia watoaji wazuri wa sadaka kanisani, hawezi kukaukiwa.
Amina.
Hawezi kukaukiwa. Wakati mimi niko nimehamia pale kijijini, nikawa na godoro moja na watoto wakawa wamekuwa, nikapata hekima, ni afadhali mimi baba niteseke kuliko hawa ambao Mungu alinipa dhamana hawakuwepo. Shida nilizonazo mimi sio zao, ni zangu. Nikatoa godoro langu nikawapatia watoto, nikatoa kitanda changu nikawapatia watoto. Mama ye, Mungu ametuita. Kabla Mungu hajatuita, mnafahamu nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa na fedha, tulikuwa hatupungukiwi, lakini hii ni kwa sababu Mungu ametuita, na kwa kuwa Mungu ametuita atatenda muujiza. Turudi kulala chini, tuanze kulala chini, mifuko tengeneza gunia safi hivi, wewe weka nini. Wala sijasema kwa washirika kwamba washirika na hali mbaya, no, no, no. Mungu akamsemesha jamaa mmoja, peleka godoro kwa mchungaji. Ni hivi, ukimtumikia Mungu vizuri, Mungu atakuheshimu.
Amina.
Nimetoka shambani siku moja jioni moja, nakuta godoro kubwa liko pale ndani sebuleni, jipya. Mama mchungaji, nani kaleta mzigo? Nani ameegesha hapa afu anakuja kupita sema hamna mchungaji, nyamaza. Mama wachungaji wao wanafurahi kwa sababu baraka za Bwana. Nilikuta jino peupe.
Amina.
Sema nyamaza mchungaji, mshirika ameleta. Nani huyo fulani? Basi nikachukua simu nikampigia fulani, naomba uje madhabahuni mara moja nikutamkie. Godoro kubwa. Mungu ameona. Na kale kajamaa ndiko kameona faida ya sadaka. Kameona faida ya sadaka. Kalikuwa kametenga nyumba pale nyumbani kwa kenyewe, chumba kizima kakaweka vizuri, kitanda, godoro kubwa na nini. Sasa mchungaji atakayekuja kanisani, hiki hapa chumba ndio cha kwako. Usipeleke loji tena mchungaji. Mimi nimeshamwambia Mungu anipe chumba cha watumishi. Sadaka. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Sadaka. Kuviteka vitu vya kimungu, vya kimbingu mpaka ukubali. Nikakaombea, nikakaombea, nikakaombea. Kama nunua mashamba, kama nunua viwanja, kama mpaka Dar es Salaam kuna viwanja.
Wiki iliyopita kakaja na mke wake, mchungaji, tuombee, tuna mzigo mkubwa wa kufanya kazi ya Bwana, lakini Mungu, nina kitu nataka nifanye, mchungaji nisaidie. Nataka ninunue nyumba, niombee nyumba ili nagombana na watu wengi wanaigombania, iko pazuri, milioni 40 mchungaji nauzwa, niombee mchungaji. Kapiga magoti hapa, nazuia kutoka mashariki, nazuia kutoka magharibi, nazuia huko asionekane raia. Hiyo nyumba ni ya mtumishi wako, nafungulia milango za mbinguni kwa ajili ya kitu hiki na kikamata kwa jina la Yesu. Pokea, ni mali yako. Nikamwambia kwa imani, kamateni, kamateni ukuta, hiyo ndio nyumba yenu. Kwa Yesu mnapokea, hakuna raia atakayekuja, hakuna mtu atakayekuja, ni ya kwenu. Semeni amina. Akasema amina. Wamekuja wakafungua na sadaka. Nikaona mama anachukua pochi na baba anachukua pochi. Mchungaji, sadaka yetu hii hapa. Nikawatamkia. Ile nyumba waliikuta.
Amina.
Jamani, amina.
Amina.
Wakachukua hela benki milioni 30, wakampelekea milioni 30. Sema 10 tutakupa baadaye, miezi miwili baadaye tutakupatia. Amekamatwa na nguvu za Mungu. Haya Bwana, sadaka. Wewe unakwenda kwendaje madhabahuni pa Bwana? Nikamwambia kijana mmoja ambaye alikuwa amemaliza chuo cha walimu miaka 7, hana hajapata kazi. Darasa lao waliokusoma wote wamebaki tu wawili, yeye na mwingine sio wapi. Na anatabika ili apate maisha mpaka aenda kalimishwe kule daradara tunaita huko kwetu 3,000 saa 1 mpaka saa 5. Halafu ana mke na Mungu amefunga fahamu, haoni cha kufanya. Nikamwambia, mwanangu, wewe una roho imekamata maisha yako, ukiokoka wewe Mungu atakusaidia. Kumbe akanielewa, akaja kwangu, akapa maelekezo, akapiga magoti, nikamwombea. Akaleta mke wake, nikamwombea. Nikasema andaa sadaka, andaa sadaka. Huwezi kuja madhabahuni mikono mitupu, andaa sadaka. Jumapili na kutamkia baraka, lakini uje madhabahuni na sadaka, usije mikono mitupu. Mchungaji ngapi? Andaa sadaka ambayo kabla unakwenda kwa mganga wa kienyeji ulifanya nini? Sasa kwa Mungu ni zaidi. Jamani, haleluya. Andaa sadaka. Jumapili akaja na sadaka madhabahuni pa Bwana, nikahubiri, nikahubiri, nikaita watu wenye mahitaji. Yeye nikamwambia, hii roho iliyokamatilia mpaka unaishi maisha ya shida, umesoma, una vitu kwa ajili ya maisha yako, shetani kwenye laana hii, Mungu afungue milango kwa ajili yako. Amen. Akapokea. Wiki moja tu baadaye anapigiwa simu na mtu asiyemfahamu, Musoma, kanisa la FPCT, wana shule. Kamwambia njoo ufanye interview na upungufu wa walimu kwenye shule yetu. Akaniambia, mchungaji, nimepigiwa simu mbona? Sema chomoka nenda, sina nauli, njoo. Nikampatia, chomoka nenda. Akaenda. Amefika pale interview yenyewe ikawa maji kwake. Akapiga akamaliza, akasema mbona uko vizuri? Kumbe wanafungua shule nyingine. Wakamwambia yeye akawe mwalimu mkuu. Mshahara wa kwanza tutakulipa 400,000. Nikamwambia sasa ulikuwa unalipa shilingi 3,000 asubuhi mpaka saa 6, hiyo 400,000 si ni zaidi ya shilingi 10,000 kila siku mpaka na Jumapili unalipwa. Sasa mwanangu vipi? Basi mchungaji, madhabahu hii iko safi. Madhabahu ningejua zamani mchungaji, yaani mchungaji ningetumika. Sawa, akaenda na mke wake. Ametumia kwa mimi niko Arusha, namalizia mwaka wangu wa 3. Peleka kwa mchungaji haraka sana. Wanafahamu. Wamenifanya kama ni mganga wa kienyeji fulani hivi. Ila kwa sababu wameshajua nguvu ya Mungu ipo, na mimi nawaombea na wanafunguliwa. Akaja akasema, mchungaji, huyu mtoto uliyomwombea huyu Kwa mara ya mwisho nimetoa 700,000 kwa mganga wa kienyeji. Na huu ugonjwa uliomwombea akapona bure ndo ule ule alikuwa nao kwa mganga, nikatoa 700,000, na alikuwa ameniambia kutoa 1,000,000. Nikatoa 700,000, mpaka sasa ninadai 300,000. Alafu mimi nimemwombea huu ugonjwa wa 700,000 bure na akafunguliwa, na sadaka hakutoa hata senti hata hii. Alafu niliomba mpaka makoo, maana kuanzia muda wa saa 6 usiku mpaka saa 11 mpaka koo nikaenda. Nikasema nikaomba sukari watu hawa sasa mchungaji huyu ni muomba omba huyu. Maana nimeomba mpaka uti wa mgongo umechemka, yani unauma. Sasa nakwenda kufanyaje asubuhi? Akasema Mungu amesema mmepata bure, toeni bure. Na hawa sio washirika wangu, nikwambia sadaka hapa. Watajua wachungaji wa siku hizi na wao wanataka nini? Sadaka. Nikamwacha. Kaenda nyumbani. Juzi juzi tena kijana wake huyo alikuwa amelegea katika wokovu. Ameoa, ana watoto wawili. Wametoka tu shambani, kijana mkubwa akadondoka chini, pwa! Akawa kama hali ya kufa. Na mimi nilikuwa na maombi ya siku 7 kanisani. Nikaona simu inapigwa. Mchungaji, mchungaji wangu, baba wala hasara. Yeye anasema mchungaji wangu. Mchungaji wangu kimbia hapa nyumbani kwangu. Akasema ala, ina unidharau. Yaani mchungaji kimbia. Mwambie mzee, kuna shida gani? Bwana kijana wako ametoka shambani. Amefika tu hapa akadondoka. Sasa amekauka kabisa. Mchungaji huyu tumuombee. Akasema nimechoka sana na maombi ya muda mrefu kanisani. Fanyeni mpango tu, bebeni mlete hapa kanisani. Tunikuta niko kanisani. Haya mchungaji asante. Wewe tafuta pikipiki. Aje wambebe bajaji, wamlete. Sema leteni. Wakamleta kanisani. Nikamwambia sasa baba, leo hauondoki na nyumbani. Si ndio kijana wako? Tena mkubwa nyumbani yeye. Tunalala kanisani wote na wewe. Maombi. Jamani Bwana asifiwe. Jamaa hajaokoka. Nikamwambia maombi. Sasa shida imefika hapa, atafanyaje? Unajua watu ni wajanja tu akiwa na afya. Jamani amina. Yakifika hapa watu, oh, walaini. Ndio maana kwa manabii kule, leta mbuzi, leta nini wanatoa, leta nini anatoa. Maana amefika wapi? Hapo. Kamwambia wewe na mke wako, familia yote leo na wataka mje kanisani. Huyo pepo anayosumbua leo ni mwisho. Haya baba, ngoja nifuate mkoti. Akafuata. Akaja kanisani. Tukamwombea, tukamwombea. Nikaita na washirika wengine wakaja pale wazee wa kanisa, tukamwombea, tukamwombea. Saa 7 usiku ngoma ikaitika, mapepo yakalipuka, yakaanza kupiga kelele, tukayafukuza mpaka asubuhi. Yaani mnapoanza kuomba, jamaa anakaa hapo, anaanza kuangalia yule baba wa mtoto, anaanza kuangalia, akipiga kelele pepo, anashtuka, anakuja, anaanza kuangalia. Alipofunguliwa akasema, mchungaji, sina swali, kuna nguvu ya Mungu mchungaji. Mpagani huyo, kuna nguvu ya Mungu mchungaji. Nikaombea hapo nikamaliza, wakaondoka. Kikao nyumbani kikakaa. Kikasema hii kitu hii ingelikuwa kwa waganga wa kienyeji ilikuwa ni hela nyingi. Tunafanyaje mama yangu? Tunafanyaje mke wangu? Sema tutoe sadaka. Mimi siko. Jamani haleluya. Upako unalipa. Jamani haleluya. Upako unalipa. Wakaandaa bahasha. Na watu wamefanikiwa sana, wana hela, na kinachowatesa ni mafanikio yao. Wanarogwa sana. Wakaandaa sadaka nzuri. Jumapili akatuma kijana aliyofunguliwa na mama mji na mtoto mke wake alikuwa amejifungua, wakaja na sadaka ya kumshukuru Mungu na wakaandaa bahasha nzuri. Kwa nikapokea bahasha mbili za familia, tulaki. Jamani haleluya, tulaki. Nachukua bahasha ya baba, mchungaji huyu baba amesema hii sadaka ni ya shukurani kwa Mungu, maana alichokifanya Mungu ni kikubwa. Kukamata hivi, kaangalia hivi tu kutu, sema kitu safi sana. Tamka baraka, akafunguliwa, wabarikiwe. Mpaka leo vijana wanadunda tu kwa Yesu. Jamani haleluya.
Uzito wa kutoa sadaka kanisa la Bwana ili tuweze kumwona Mungu katika viwango vya kumaanisha. Maandiko amesema tunapokuja madhabahuni pa Bwana tusije mikono mitupu, lazima tuje na sadaka. Jamani, haleluya kwa Mungu. Watu wanakuwa ni kama hawaelewi. Kwa upagani, wakati wa upagani walitoa mbuzi, walitoa ng'ombe, walitoa fedha za maana. Sasa anapookoka mtu amekuja madhabahuni haelewi habari ya sadaka. Hicho ni kifungo kibaya cha kutoonyesha heshima ya madhabahu. Katika madhabahu wanaoiabudu hakuna madhabahu isiyo na sadaka. Jamani, haleluya! Hakuna madhabahu isiyo na sadaka, iwe madhabahu ya mashetani au madhabahu ya Mungu. Tangu mwanzo, sina somo tu la sadaka. Tangu mwanzo Mungu ni Mungu wa sadaka, maana agano lolote linafungwa kwa sadaka. Awe ni mganga wa kienyeji, awe ni Mungu wetu aliye hai, ni sadaka. Ndio maana Yesu alikuwa sadaka kwa ajili ya upatanisho wa maisha ya Wakristo wote. Jamani, haleluya! Sadaka, sadaka inatuwakilisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu. Sadaka huwa inawekwa kwenye madhabahu kuanzia mwanzo. Sadaka, kulikuwa na sadaka za kuteketezwa, si ndio watumishi wa Bwana eh? Yaani madhabahu inatengenezwa sio kama hii ni kubwa, alafu sadaka anakuja anawekwa pale juu sadaka, halafu inachomwa, halafu inaungua. Ile sadaka wakati mwingine ilikuwa inasimama kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya familia au kwa ajili ya taifa. Kwa sadaka inasimama kati ya madhabahu na Mungu. Ndio maana tunasoma, ukisoma Matendo ya Mitume utakuta mtu mmoja anaitwa Kornelio. Jamani, Bwana asifiwe. Aliyekuwa anatoa sadaka, ametoa sadaka, ametoa sadaka, ametoa sadaka, ametoa sadaka, ametoa sadaka, ametoa sadaka. Siku moja yuko kwenye mafuta, kwenye uwepo wa Mungu saa 9. Inasemekana Kornelio alikuwa ni mwombaji, anaomba saa 9. Tunaona kibibilia watu mbalimbali walikuwa kwenye maombi, hata kina Paulo na Yohana, Petro na Yohana saa 9 wanakwea, lakini huyu na yeye Kornelio saa 9 tunaona malaika anakuja anamwita kwa jina lake, anamwambia Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka. Jamani, haleluya! Si wakati wa Agano Jipya huu, sio wakati wa Agano la Kale. Kornelio ni wakati wa Agano Jipya, anatoa sadaka, anatoa sadaka, anatoa sadaka. Yaani siku moja yuko kwenye maombi, Mungu mwenyewe ile sadaka ikazungumza mbele za Bwana. Tazame Kornelio, tazame Kornelio, tazame Kornelio. Mungu akatuma malaika akashuka kwa Kornelio, akamwita Kornelio, Kornelio. Akamtazama sana, akaambiwa sala zako na sadaka. Jamani, haleluya! Yaani Wakristo tusipoelewa habari ya sadaka tutaharibikiwa. Sadaka huwa zinazungumza mbele za Mungu. Kwa usito kutoa sadaka. Sadaka zetu wakati mwingine zimekuwa silver. Unakuja na jero 500. Alafu mtu huyo ndo anataka Mungu afungue milango za hatari. Mungu nipe duka, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe nene, Mungu linda familia yangu, Mungu linda. Na sadaka ya kumshukuru Mungu hata kama ni tarehe 1 Mungu ametenda, hawaelewi. Sadaka uzito, lazima kuandaa sadaka kwa Mungu aliye hai, sadaka yenye kibali, sadaka kumgusa Mungu, sio sadaka ya mazoea, sio sadaka ya mazoea. Mtu mmoja kanisani kwangu, Mungu akamsemesha mwaka uliopita, peleka sofa kanisani ndio sadaka ya kumshukuru Mungu. Wiki na tarehe 1. Peleka, mchungaji anakaa vibaya kanisani, peleka sofa. Mungu akamsemesha, Mungu akamsemesha. Tarehe 1 nikaona nimekuja bajaji, nimekuja na sofa kule madhabahuni. Lazima nikikaa Kama na monda monda hivi. Sadaka. Najua hata hiyo leo ni sadaka.
Amina.
Bado siku moja mama mmoja akasema na Bwana, madhabahu ya Mungu. Peleka madhabahu ya vioo kanisani. Nikaona mama mmoja anabubujika machozi, anahangaika, ameambiwa madhabahu, madhabahu. Siku moja niko tena pale kanisani nikaona bajaji pa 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 pa, yuko mle na madhabahu ya vioo pa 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 pale kanisani. Sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Siku moja niko pale kanisani, jamaa mmoja kumbe amepokea mshahara wake na 200,000, na mimi na shida na 200,000 hasa, sina namna kupata fedha. Nimebanwa, sijasema kwa wazee wala kwa kanisa. Kumbe Mungu ameona hiyo changamoto, amemsemesha jamaa mmoja mfanyakazi wa serikali, peleka 200,000 kwa mchungaji, wala sijaomba. Akaja nazo hizo 200,000. Unajua mtu ambaye ana arabi na Mungu ni hatari. Utamuona tu hata maisha yake, hata kutazama kwake, hata kuzungumza kwake utaona. Tukawa tunasifu pale, hana raha. Tunasifu, unajua sadaka ya kweli hainaga raha. Yaani inatoka ndani ya moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada hapo. Hakuitoa hiyo sadaka mpaka ibada inaisha. Hakuitoa hiyo ibada. Lakini akakaa tu pale kanisani. Tumefunga ibada, nimewatamkia, jamani nendeni mkale, mrudi ibada ya jioni, mimi na ibada mbili. Ibada ya jioni. Yeye mwenyewe akakaa tu pale. Nikamwona ameinama, akainama, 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 akainama. Kainama muda wa kutosha. Nikasema huyu jamaa ana maombi au ana nini? Na mimi nikamwangalia, sema nimwache na Mungu wake wanafahamiana. Mimi nikaenda. Nilipotaka kwenda, moyo tena ukagoma. Nikatulia tu pale kwenye uwanja wa kanisa pale. Nikamwona tena akasimama mlangoni wa kanisa, mlango wa mchungaji, anaangalia, anaangalia. Nikaona yakaanza kutoka machozi. Nini? Mwanangu, shida gani? Nikarudi. Shida gani mwanangu? Baba, kuna sauti imenisumbua leo wiki ya pili. Nimekuja na hela inaniuma kweli. Unafikiri Ibrahimu kutoa Isaka, unafikiri kwa ni rahisi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaitoa 200,000. Hapa. Kwa sadaka inafungua milango. Wakati mwingine una changamoto, wakati mwingine una shida, toa sadaka.
Amina.
Ndio maana Hana akasema, Mungu, nikipata kibali mbele zako, mtoto huyu tatoa sadaka. Kwa sadaka ni kitu cha msingi ndani ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kama ungeenda madhabahuni, lazima upange na iendeaje madhabahu ya Bwana. Hakuna tangu mwanzo aliyekwenda madhabahuni mikono mitupu. Jamani, haleluya. Hata wanaotambikia baba zetu kule, babu zetu wapagani, hakuna anakwenda kutambikia bila kwa sadaka. Lazima sadaka. Kanisa la Bwana tumepigwa changa la macho kwa kushindwa kujua sadaka. Ndio maana maisha yetu wakati mwingine yameharibikiwa sana sadaka. Ndio maana Yesu akawaambia, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Fungua kitabu cha Mathayo. Tutamalizia tu hapa leo. Hebu fungua sadaka. Mathayo 6:19 na 21. Hebu naomba unisomee hapo. Mwambie Roho Mtakatifu akusemesha namna gani unatakiwa ufanye katika nyumba ya Mungu. Mungu atakusaidia. Kuna vitu vingine vitaondoka mpaka utakapojidhabihu kwa viwango vya kumaanisha. Mungu atakusaidia. Tukikomea mahali hapa asubuhi ya leo, jioni tutamalizia somo hili na tutamalizia somo lingine kesho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tangu nimeokoka mpaka leo, umefanya kitu gani hata cha kuwa sababu ya kukumbukwa na Mungu? Nini? Au tumekuja tu kuimba mapambio? Tumekuja tu kuponywa magonjwa? Mungu anakumbuka pale wewe umeweza kujitoa na kumtumikia. Tumishi kanisa la Bwana. Mapambo kama haya yanatakiwa yawe pea nyingi.
Moyo wetu tumewekeza madhabahuni pa Bwana. Na madhabahuni pa Bwana maana yake ni madhabahu na mchungaji. Hiyo ndio madhabahu. Ndio maana watu kama hawa ukiwachezea unapata shida, unaharibikiwa. Unaharibikiwa. Kwa ni kuwabariki. Wakifurahi watu wale, Mungu amefurahi. Jamani, amina. Kwani baraka za Isaka ni nini? Baraka za Yakobo ni kitu gani? Peleka chakula kitamu, akala mzee, akafurahi, akambariki. Yaani ukitamkiwa na mchungaji katika viwango vya kufurahisha moyo wake, kuna kitu cha kimungu lazima kitokee kwako. Mabinti, wekezeni nguvu zenu nyingi sana kwa mchungaji. Mwambie mama mchungaji, siku nyingine mchungaji tulia, na wewe kaa tu hapo kwa baba. Mnafua nguo, mnafagia nyumba, mnanyosha nguo vijana kanisani, mnanyosha nguo za mchungaji, mnajiwekea. Mimi kulikuwa na mwalimu mmoja wa sekondari, secondary master, mkuu msaidizi, ni mtu wa kutoka sehemu za Singida, ni Mnyiramba. Alikuwa ni mtu wa ajabu sana huyo jamaa. Ni mwalimu secondary master. Saa 12 asubuhi siku ya Jumapili anakuja nyumbani kwangu. Sasa naomba nguo za kunyosha. Amekuja na pasi yake. Amewasha. Ananyosha, ananyosha, ananyosha. Alafu anaondoka hapo, anakwenda kufanya kazi kanisani. Yeye alikuwa ni mwana praise. Anaanza kusimamia, anaanza kusimamia. Ukitoka mshahara wake tu mapema anafuata. Hakuna cha kwamba Jumapili. Afuate Jumatatu, anakupigia simu, baba niko madhabahuni, njoo na shida na wewe. Unajua tayari ni zaka ameleta. Unakwenda kumtamkia. Nataka nikwambie, Mungu alianza kushughulika naye. Hakuna mtihani ulitoka akakosa kwenda kusimamia. Amekwenda kusahisha mitihani kitaifa mara 3 mfululizo. Kusahisha mitihani. Na kusahisha ni dili kubwa, sio dogo. Kusahisha ni hela kabisa nyingi. Kwa hiyo mtu akishuka katika viwango vya kumtumikia Mungu, Mungu lazima anadhihirika kwake sana. Yuko mwalimu mwingine akajichanganya, hatoi zaka, hafanyi nini? Yaani kila fursa inayotokea serikalini anatemwa. Inakuja kwenda kusimamia mitihani anatemwa. Inakuja namna gani anatemwa. Mpaka na kuandikisha wanapata wengine wengi, yeye anatemwa. Kwa sababu gani? Hajanyosha njia zake. Kwa baba zetu wa kiroho wako mahali hapo, Mungu amewapaka mafuta vya hatari, na ukifurahisha moyo wake kuna hazina Mungu ameiwekeza. Wakati mwingine there is a supernatural power inayokuja moja kwa moja kwa ajili ya mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kuna vitu vya kiungu vya moja kwa moja kwa ajili ya mtu wakati huo ambaye yupo kwenye uwepo wa Mungu. Unashangaa inatoka nguvu ya Mungu kuingia kwa mchungaji, anakutamkia, anakupa maelekezo ya kina, na Roho Mtakatifu anamsemesha namna gani afanye huduma hiyo. Hii ni kwa sababu tukikaa chini katika uwepo wa Mungu, katika madhabahu ya Mungu, katika viwango vya kumaanisha, vitu lazima vitokezee. Jamani, haleluya! Umefanya nini madhabahuni pa Bwana mpaka sasa? Au tunakuja na kuingia na kutoka? Kabla hatujamaliza mwaka wetu, hakikisha unaandaa sadaka yako safi. Wakati mwingine sadaka zingine za kimya kimya, ni wewe na Mungu na mchungaji, tosha. Unakuja kwa mchungaji tu hapo, mchungaji twende madhabahuni kanitamkie.
Hebu shangilie Bwana. Amina. Mungu akubariki sana mchungaji. Basi naomba tukae. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Najua tumepokea. Tumefanya nini jamani? Tumepokea. Amen. Bwana sifiwe. Ni kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatupenda kupitia shuhuda. Unapoambiwa 1 2 3 tunajengwa. Amen. Bwana sifiwe. Kupitia maneno ya Mungu na nini jamani? Na shuhuda. Najua hajawashuhudia hata ushuhuda wa dada mmoja alijenga kanisa peke yake. Mtu huyu mmoja. Amen. Bwana asifiwe.
Yaani unajua wakati nimeenda alinionyesha akasema, unamuona huyu dada amejenga nini jamani? Kanisa. Yaani akafungua huduma mdada huyu, alafu akajenga na nini? Na kanisa. Yaani unajua mpaka mimi nikamwambia mchungaji akasema kumbe tukifika mbinguni Bwana na wengine tutapwaya. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yaani huyo dada kujenga kanisa sio kitu cha mchezo. Lakini pia kuna mdada mmoja, kuna kipindi wakati nimekuja mchungaji kile cha mara ya kwanza, yule dada nikuta wamepiga kambi ya maombi. Lakini nilipokuja mara ya pili mchungaji akasema sasa hivi yule dada ni tajiri, amejenga manyumba. Kile kipindi alikuwa yani hali ya chini kabisa. Lakini sasa hivi yule dada, maana nikamuuliza mchungaji yule ambaye nilikuja siku ile nikakuta amepiga maombi siku ngapi, yuko hapa? Akasema huyo hapo. Yaani sasa hivi yule dada amejenga nyumba za kupanga za kutosha. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yaani unajua tukifanya kwa Mungu, Mungu anafanya. Unasikia mtu wa Mungu? Wewe kikubwa kuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini ukiwa mjanja mjanja, na Mungu atakuwa mjanja mjanja kwako. Sasa ili Mungu afanye, fanya na wewe. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Mungu akubariki sana mchungaji, na Mungu akubariki mshika wewe ambaye umesikia. Yaani kama nilivyokuambia, nimesema tunataka mwaka kesho tupige nini? Hatua. Amen. Bwana sifiwe. Mungu ambaye alisema kwamba naenda kuwatoa tayari ndio anakuelekeza. Ili utakapofanikiwa usiwe kama huyu jamaa ambaye alikuwa anamtafuta mchungaji wakati hayuko kwenye shida. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yaani yeye anatafuta kazi ndio anamtafuta. Unajua kumbe kuna wakati mwingine shida inaweza ikawa wepo, kumbe Mungu ameona moyo kwamba huyu hana lolote huyu. Amen. Bwana sifiwe. Unajua hata hivi mchungaji amemwacha tu yule, lakini ukimwambia tu fimbo ya Mungu imfuate, anaweza kawa na kazi lakini maisha yakawa ni kutangatanga. Kwa sababu unachezea, umemchezea Mungu. Wewe umeombewa kwa sababu umefanikiwa, basi ndio umekimbia. Amen. Bwana sifiwe. Kikubwa ukifanikiwa, endelea kunyenyekea na endelea kumtafuta Mungu na kufanya kazi ya Mungu ili Mungu aendelee kukubariki zaidi. Amen. Bwana sifiwe. Basi tunaenda mapumziko watu wa Mungu, na tutakula alafu tukila.